Haya, anauliza hivi Salim, kwa Kikuyu wakati mtoto anazikwa, wakati baba amekufa anazikwa, anashikwa kichwa na kijana yake. Je, kwa Waislamu iko namna hiyo?
Naam. Shukran sana. Yaani kwa Uislamu kijana anaruhusiwa kwenda kuzika babake. Lazima akuwe pale. Tena huwezi zika baba ya mtu kama kijana na watoto wako, lakini ujue kijana si sawa na mwanamke, unaona.
Watoto wako.
So lazima kijana wa ile boma atakuwa pale. So lazima awe, lakini maybe akiwa ako mbali sana kama Amerika hawezi gojewa, itabidi yule mwingine ako nyuma yake ndio ana nini, anashika ya. Hakuna shida, anaenda anazika baba yake vizuri. So hakuna tatizo yoyote katika kuzika baba yako. Yeah.
Nimetosheka na hapo, ni hiyo tu.
Ni hiyo tu uko nayo. Je, kuna mtu angekuwa labda na swali lingine? Hebu tusikie swali ya mwisho, manake ikifika tu saa 10 tunaondoka, tusiwe tukakaa sana tukakosea watu wakanini. Na kuna swali sana sijasikia mkiuliza. Kuna hii mambo ya kwenda kwa choo na maji. Kuna watu wengi sana uwanga wanauliza kwa nini Waislamu wanaenda kwa choo na maji.
Bana.
Naona hiyo swali bado mnaacha, hamtaki kujua.
Na hata kutoa sadaka pia, hamjauliza.
Na kuna watu ambao wanatoa sadaka sana lakini hawabarikiwi kwa sababu wanatoa kimakosa. Kuna watu wanatoanga sadaka sana hawabarikiwi kwa sababu wanatoa kimakosa. Lakini wacha tusikie swali ya kaka yetu.
Swali langu nauliza, nyinyi Waislamu naamini Jesus alikufa kwa cross?
Naam. Asante sana. Anauliza swali very sensitive. Anauliza, je, sisi Waislamu tunaamini Yesu amekufa msalabani? Kwanza hakuna mtu hii jina Yesu sijui ni Yesu mgani, kwa sababu ukisema Yesu, Yesu anapatikana ni wengi na jina inatumika katika East Africa. Lakini the original name tunamuita Isa ibn Maryam. Yesu mtoto wa Mariamu, kwa Waswahili ndio wanamuita Yesu, lakini the original name anaitwa Isa ibn Maryam. Hajakufa msalabani wala mpango ulikuwa kwa uwawe msalabani, lakini Mungu alimnusuru. So Yesu hajakufa msalabani kwa mjibu wa Qur'ani na kwa mjibu wa vitabu vingine, kwa sababu lau Yesu angekufa msalabani ingerekodiwa katika nini, alikufa mwezi gani, tarehe ngapi, ingerekodiwa, because ni kitu ambayo ina involve dunia nzima, ingerekodiwa. So hakuna rekodi hiyo, na pia wale walipeana ujumbe walipeana tofauti tofauti. So there is no any authentic, yani maneno halisi kuwa Yesu ati ameuawa na atauawa kwa nini? Kwa nini auawe? Mpango ilikuwa Wayahudi walikuwa na chuki kwa sababu wanasema yeye amejitangaza ni mfalme wa Wayahudi. So walikuwa wanataka kumuua, lakini Mungu akamnusuru. Sikia Qur'ani, sijui kama usaiona Qur'ani. Hii ndio Qur'ani. Hebu sikia Qur'ani inasemaje? Qur'ani 4:157. Hebu sikia inasemaje?
Inasema hivi, angalia hapa.
Na kwa ajili
Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
La kusema
Wao kabisa.
Mtu mwenye gari ya KDH 508 afungulie kaka yetu, anataka kutomoka kidogo, anataka kutoka kidogo. Ule ako na hiyo gari tafadhali sana. Malizia hiyo.
Hata ndio nianzie.
Malizia hapa chini.
Endelea kusema.
Yesu hakuuawa, alienda wapi?
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua,
Hawakumuua. 58.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Unasikia, walikuwa wanapangiwa uwawe, lakini Mungu akamnyanyua kwake. Ndio sisi Waislamu tunaamini Yesu anarudi kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Msikiti aliyokuwa anaenda huko mpaka leo unaitwa Masjid Al-Aqsa huko pale Palestine, ndio Yesu alikuwa akienda kuabudu huko mpaka leo. Mariamu mamake Yesu aliyemuuzika ni nani wakati amekufa? Leo maybe hamna historia, tuko nayo yote. Kaburi ya Mariamu iko wapi? Tuko nayo Waislamu.
Kwa sababu walikuwa ni Waislamu wale.
Waislamu.
Na wakirudi nani, Nabii Isa akirudi atarudi akiwa Muislamu. Kuna watu wanasema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hapana, hakuna mtu anabeba dhambi yako. Haiwezekani wewe uende uibe alafu mtu akufe kwa ajili ya dhambi yako. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Nyinyi ndio mnasema kabisa, ni Wagalatia 5:6. So kama unazini, wachana na zinaa. Yesu hawezi kukubebea madhambi ya zinaa. Kama unaiba, wacha kuiba. Yesu hawezi kubeba madhambi ya kuiba. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, siku ya mwisho ataulizwa. Ni wewe kama unafanya makosa, unaacha, unatubu kwa Mungu. That's all. Katika sisi Waislamu hakuna mtu anabebea mwingine makosa. Yaani wewe unachukua mtoto una rape, alafu uende uambie jaji, we jaji usinifunge, Yesu alibeba hiyo makosa.
Alibeba mzigo yote.
Wewe jaji kwanza atakuanza na makofi, alafu utakaa kamiti. Kwa sababu kila mtu anabeba dhambi zake. Dhambi ni uachane nayo, basi utubu kwa Mungu. Na Yesu tunaamini ni Muislamu.
Umeelewa?
Shika yenyu.
Umeshika?
Haya, swali ya pili.
Ameshika yenyu.
Asante. Kuna mtu ana swali?
Swali ya pili. Huwezi kosa ya pili.
Una swali eh? Auliza kwa sauti nisikie. Ehe. Manake nataka pia niingie kwa mambo ya kwenda kwa choo na maji. Naona watu hawataki kujua usafi.
Alafu sadaka pia
Na Islamu ni usafi. Ati?
Mnasema Yesu ni mwana wa Mariamu
sadaka.
Mariamu eh.
Mariamu
na Wakristo wanasema ni mwana wa Mungu, na wanasema alikuja through Holy Spirit by birth, na wanasema pia ataenda na atarudi, alienda na atarudi.
Naam. Naam. Naam.
Na ukikompare nani Prophet Muhammad na Prophet Isa bin Mariam, they are all prophets.
Naam. Yesu eh. Naam.
So wote walikufa na kurudi kwao is it ni kitu itakuja once ama because Waislamu wanasema yeye alikufa na alienda mbinguni, na Wakristo wanasema wanamgoja kama bibi harusi.
Naam. Kwanza sisi hatuamini Mungu ana mtoto. Sisi tunaamini Mungu ni muumbaji. God is the creator of everything. So Mungu hazai, wanaozaa ni mimi na wewe. That's why Mariamu ndiye alizaa na Mariamu sio Mungu. Sawa? Kwanza Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. God does not have any gender. Nanipata? So Mariamu ndiye amezaa kwa uwezo wa Mungu. Na wewe hauzai kwa uwezo wako na bibi yako, unazaa kwa uwezo wa Mungu. Ulioheanaga ciana nĩ Ngai, anayepatiana watoto ni Mungu. So Mariamu akapewa mtoto na Mungu, vyenye wewe na bibi yako mmepewa mtoto na Mungu. Lakini wale watoto ni viumbe wa Mungu. So sisi hatuamini Mungu anazaa, tunaamini Mungu ni muumbaji na Yesu ni kiumbe cha Mungu. Sawa eh? Kurudi kwa Yesu, wale wanasema atarudi sijui ati atakuja bibi harusi sijui nini. Sisi hatuamini hivyo.
Kama umuzi.
Sisi tunaamini Yesu akirudi kuna ile msikiti atashukia na ataswali pale, kwa sababu alikuwa ni Muislamu, na atahukumu kwa sheria ya Qur'ani. Hadithi zinaelezea vizuri. Nabii Isa ibn Maryam akirudi atahukumu kwa sheria ya Qur'ani na atavunja misaraba. Sawa eh? Kwa nini leo unaona hata SDA wamekataa kuweka msalaba? Kuna watu wamejiuliza kwa nini SDA haweki msalaba. Na SDA ni Wakristo. Hata akikufa na ni SDA hawezi wekewa msalaba. Ama hapa hakuna SDA hata mmoja.
Huwezi kosa.
Kwa sababu alama ya msalaba ni alama ya laana. Sawa eh? Hawa ni manabii wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ni nabii. Mungu anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yaani nimekutuma kwa ajili ya walimwengu wote. Ni mtume wa Mungu. Sisi hatuabudu Muhammad na hatuabudu through Muhammad, no, tunaabudu direct kwa Mungu. We are the only people ambao wanaongea na Mungu direct katika dunia. Kama wewe ukiomba unasema I'm praying this through Jesus Christ. Sisi hatuombi through Muhammad, no, tunaomba direct kwa Mungu. Neke, you communicate with your God. Kwa sababu Mungu wewe uliandika barua uzaliwe hapa Kenya?
Sikuandika lakini.
Au kuandika barua na hukuandika uzaliwe Central. So Mungu akikuweka hapa anakujua. Mungu kabla hujazaliwa anakujua. Mungu kabla hujamuomba anajua mahitaji yako. Why do you pass your prayers through someone else? No, enda kwa Mungu direct.
Unapata? Ndio upewe ile kitu unataka. Kwa mfano, we mnajuana na rais. Kwa nini upite kwa minister ndio uende kwa rais? Enda kwa rais direct, mwambie nataka 100,000, ndio akupatie haraka. So sisi Waislamu tunaomba Mungu direct, hatuna kizuizi.
But I thought mnatumia kama Prophet Muhammad as the messenger.
Yeah, is a messenger. Messenger maana yake alileta ujumbe. Ameleta ujumbe kutuambia tuabudu Mungu direct. Qur'ani 17:22, hebu sikia Qur'ani kidogo nikusomee.
17:22 nasema.
Kwa sababu Yesu pia amefunza watu waombe direct, lakini walikuja wakapindua. Ukisoma 6:9 Mathayo, Yesu anasema nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yesu hajasema salini hivi, pitieni kwa jina langu. No, anakuambia wanasema our Father who art in heaven.
Our Father in heaven.
Hajakuambia upray through me, no, amewafunza, lakini watu wakadivert. Why? Kwa sababu labda wanataka mambo zingine. Sikiza 17:22 Qur'ani, haraka haraka tumalizie muda, naona ikifika tu
Inasema hivi, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Naam. Aha. Naam.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Aha. Ila aha. So sisi tunaabudu Mungu mmoja. We don't have anything to do with the Trinity. Yeah. Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. No, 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 no. Sisi tunaabudu the only one God, the creator of heaven and earth. Hatuna shortcut. Umeelewa?
Melewa.
Haya. Swali ya ziada, kuna mwingine ako na ziada?
Swali ya pili ya ziada. Ana swali.
Kuna wanasema Mkristo akitaka kuoa Muislamu mpaka aslimu.
Aha. Naam. Naam.
Is it the other way round? Mbona nyi huwa mna insist?
Hiyo kwanza ni makosa.
Ni makosa.
Mtu yoyote atakwambia ukitaka kuoa Muislamu usilimu, hiyo ni makosa na ni mafundisho ambayo hayamo katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ukisilimu kwa sababu ya kuoa, ule mke akafa, utarudi katika dini yako. Hauwezi kusilimu kwa sababu ya kuoa, hauwezi kusilimu kwa sababu ya mali, hauwezi kusilimu kwa sababu ya kitu yoyote. Unasilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usisilimu kwa sababu ya kuoa. Leo utasilimu kwa sababu ya kuoa, kesho huyo mke akuletee matatizo, muachane, utarudi kwa Ukristo.
Mwachane.
So kusilimu inaitwa shahada, ni nguzo ya kwanza katika Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala. Hii ya kwanza ni unakiri wewe na Mola wako, ni kitu unachukua covenant between you and your creator. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Maanake unakiri hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapo hakuna mahali mke wako anaingilia, ni wewe na nafsi yako. So ukisilimu kwa sababu ya kuoa ni makosa, na hiyo shahada yako itakuwa iko na kasoro. Kwa sababu wewe hujasilimu lillah, wewe umesilimu kwa ajili ya kuoa, na ukienda ukikosana na mke wako utarudi nyumbani, urudi katika Ukristo.
Itakuwa ni bure.
So unasilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa?
Umeelewa?
Usiwahi kusilimu kwa sababu ya kuoa, hapana.
Sababu ya mtu.
Kwa ajili ya mke ama nini, usiwahi silimu. Wala usiwahi silimu mtu akwambia ati nitakupa 5,000 ama nitakupa kazi.
Haya swali lingine. Haya swali ya kwanza.
Usisilimu, kwa sababu akikupa 5,000 itaisha, akikupa kazi inaweza isha.
Inaisha.
So wewe unasilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? Sasa wewe ukisilimu sasa ukiwa Muislamu ndio unajua utaratibu wa kuoa, kwa sababu katika Uislamu kuna utaratibu wa kuoa.
Haya swali lingine.
Sisi katika Uislamu hakuna mambo ya road test. Ukisema hivyo wewe ni mtu mzima. Ati unachukua msichana kwanza mnazaa watoto wanne alafu ndio unaenda kwao, hakuna mambo kama hiyo, unaona eh? Ni ukitaka msichana unaenda unauliza wazazi wake, tena unauliza babake. Babake ndio ana ruhusa ya kupeana mtoto, sawa eh? So unaenda unauliza, unasema huyu msichana nimempenda na nini. Sasa unauliza babake, naye babake anaita msichana, anamuuliza unamjua huyu? Eh, namjua. Haya, kaa kando sasa. Babake anakupa utaratibu na nini, anaulizwa mahali yake. Tena msichana ndio anasema mahali yake, yaani anataka nini, kwa sababu hiyo ndio anaolewa, sawa eh? Alafu baba akikubali unapewa msichana, lakini hakuna ile mambo ya road test ati unachukua gari kwanza unazunguka ati uone ikichoka ndio unaenda kwao, na gari saa choka tayari, ati ndio unaenda kusema kwenu ni wapi, hata ujuangi, unaulizia kwenu ni wapi, ndio unapelekwa.
Unazunguka naye alafu
Sasa tunaambiwa ni hapa. Na saa hiyo mko na watoto wangapi? Watatu. Hakuna anga hiyo katika Uislamu. So kuna utaratibu ya Uislamu, sawa eh? Na msichana Muislamu hawezi olewa na mtu asiye Muislamu kwa sababu hatajua haki zake, na Qur'ani imekataa. Qur'ani 2, Qur'ani 2:222, haraka haraka 22.
5 5 2 220.
Sikiza haraka haraka tuingie kwa swali moja mbili hivi, mwenye atauliza, manake mambo ya choo nashangaa watu hawataki kujua hii. Aha.
Qur'ani 2:221. Ngekuwa safika.
Ina 21 niko nayo ndio hiyo. Ha, inasema hivi: wala msiwaoe wanawake mushirikina, wala msiwaoe wanawake mushirikina mpaka waamini.
Aha. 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 Aha.
Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mushirikina, hata ingawa hakupendezeni.
Aha. Aha. Malizia. Aha.
Wala msiwaoze wanaume wenu washirikina wanawake.
Aha. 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 Asante, unasikia? Mshirikina maanake ni mtu yoyote ambaye haamini Mungu ni mmoja peke yake. Anaweza gawana Mungu akasema Mungu maybe ni hivi na hivi na hivi, ndio hivyo. Unanielewa? Una swali lingine?
Niko sawa sasa.
Sasa mi dada ako na swali.
Dada,
Wacha nisikie swali ya dada moja. Manake time nayo inakimbia. Wanakuita nani kwanza? Mimi wananiita Salim Ngoge Wanyoike, wewe?
Esther Wanjiku, nataka utuambie hiyo ya kubeba maji na kibuyu mtu akienda choo.
Swali yako? Asante.
muhimu sana
Anataka hii ya kwenda kwa choo na maji.
usafi, usafi.
Ya kwenda kwa choo na maji. Hii ya kwenda choo na maji.
Na sadaka imebaki. Sadaka tutaizungumzia hapa.
Tutaifanyia tu hapa kwanza kabla hata sijatoa andiko. Na usikasirike. Haya. Tuseme huyu ni mtoto wangu, sawa eh? Na wewe ndio mke wangu, sawa eh? Haya, umeniacha nyumbani niko na huyu mtoto. Alafu akajiendea haja, usichukulia ako na umri kama huu, ni mdogo. Akaenda haja, mimi babake nikachukua tishu nikampanguza na tishu. Na akavaa nguo akakaa hapo. Na mimi babake nikasikia haja. Nikaenda kwa haja, lakini mimi nikatumia maji, nikajiosha vizuri na maji safi, alafu nikavaa nguo. Wewe ukiingia kwa nyumba ukasikia kuna harufu inanuka ya kinyesi, nitaangalia huyu mtoto niliyepanguza na tishu ama mimi baba nilioga na maji?
Taangalia mtoto.
Asante sana.
Mbona hapo unasema pole pole? Nitaangalia mtoto niliyepanguza na tisho ama nitajiangalia mimi baba niliyejiosha na maji?
Taangalia mtoto.
Asante. Kumbe nyinyi Wakristo mnajua karatasi haimalizi uchafu, lakini mnaendelea kutumia. Kwa mfano, acha nikupe mfano mwingine. Mtu yoyote anaenda haja kubwa anatumia karatasi ama anatumia tishu, nguo yake ya ndani lazima itakuwa na uchafu pale katikati. Enda ufanye research wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwili ya binadamu imeumbwa namna hii. Wakati unapanguza unabakisha uchafu pale, lakini ukiosha na maji unatoa uchafu. So maji tunatumia kwa sababu ni usafi, ni udheru. Sasa kama wewe unapenda usafi, tumia maji. Hiyo ndio itakusaidia kwa sababu ni usafi. Wewe tumia maji kama wiki moja, alafu angalia nguo yako ya ndani. Nguo ya ndani huwezi vaa wiki moja, hata kama unavaa leo, unatoa, wewe tumia maji hiyo the whole day, alafu iangalie jioni itakuwa safi. Na ukitumia ile karatasi utapata iko na uchafu. Na wewe ni mtu mzima unashangaa inatoka wapi. Unaona? So tunatumia maji kwa sababu ya usafi. Unanielewa vizuri eh? Ni kwa sababu ya usafi. Kwa sababu maumbile ya binadamu ndio yameumbwa hivyo. So yeyote anayetaka usafi anatumia maji kwa sababu awe msafi. Bado vizuri. Hususan mtu yeyote, mwanaume mwanamke atumie maji ndio awe msafi. Na sio sisi tunasema, Qur'ani inasema na Biblia inasema watu watumie maji.
Biblia pia inasema
Lakini watu wengi hawajasoma.
tutakufundisha, tutakuonyesha.
Kwa Biblia ni wapi?
Haya.
Nitolee Biblia, wachana na Qur'ani. Nataka kwa Biblia 9:10 Waebrania.
Tuache Qur'ani. Haya. 9:10 mambo ya Waebrania. Angalia kitabu chako kwa smartphone.
Nimuonyeshe. Role Waebrania 9:10 Waebrania, lakini haraka haraka.
Waebrania 9:10. Haya. Mambo ya Waebrania 9:10 inasema kwa kuwa waraka kwa Waebrania umepata?
9:10 Waebrania. 9 9:10. Haraka haraka baba.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
Hii sio mambo ya kiroho, hii ni mambo ya kimwili wa nje. Kuna usafi wa mwili wa ndani, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, unasoma na nini na unatubu dhambi, hiyo ni mwili ya ndani. Lakini mwili ya nje ina 9:10, yani Waebrania.
9:10 verse 10. Chapter 9 verse 10. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Hiyo yako inasemaje? Hii yako ni ya Kiswahili ama ni gani?
Kuyu.
Ya Kikuyu. Hauna ya Kiswahili?
Soma tusikie ya Kikuyu.
Ungefungua ya Kiswahili ingekuwa mzuri sana. Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili.
Ya Kikuyu pia inasema tu hivyo. Soma tusikie.
Hii ni mambo ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukikula chakula unaenda haja kubwa na haja ndogo. Noekerera ni ulathoni. Unaenda haja kubwa na haja ndogo. Sasa inasema na kutawadha.
Kikuyu soma.
Kutawadha maanake ndio unasikia Muislamu anakuambia nimeenda kutawadha. Kutawadha maanake ni kujiosha, na kutawadha na kuosha kwingine na kwingine. Two parts, two parts. Unaosha kwingine na kwingine na maji safi, because maji haina bakteria na nini, unaosha na maji safi, so unakuwa msafi. So Biblia inakubali ukienda kwa haja unatumia maji, unajiosha kwingine na kwingine, maanake unakuwa safi. So mambo ya kwenda kwa choo na maji ni usafi tu, na ndio unaona sisi huwa tunatumia mkono ya kushoto napoenda kujiosha, unatumia mkono ya kushoto kwa sababu mkono ya kulia ndio unafanya mambo mingi na nini na unakula nao na nini, lakini ukitoka kwa choo unaoga na sabuni na kila kitu.
Unakula naye, unasalimia naye watu.
Alafu ukiangalia vidole yetu namna tunavokaa haina uchafu, lazima uwe unakaa unakata kucha.
Kucha.
Unaona eh? Uwe mwanaume uwe mwanamke, unakata kucha ndio zinakuwa safi.
Same Haya tumalize kutawadha.
Yeah, unanipata eh? So ndio unaona watu wanatumia maji. So kwenda kwa choo kutumia maji ni usafi. That's why nyinyi wanawake, mtoto akiwa mdogo hauwezi mpanguza sana sana, huwa akijiendea haja mnaosha na maji. But wewe mtu mzima unaenda unajipanguza. Why? Double understanding, unaona eh? So ndio tunatumia maji, ni usafi. Doesn't have anything to do with anything else. Ni kwa sababu ni usafi tu. Yaani usafi unakuwa clean. Yeah. Unielewa? Sasa nani mwingine ana swali? Kuna dada ana swali hapa.
Nani na swali?
Na uangalie time ikifika tu asri tu nini.
Time eh?
Kwa sadaka nilikuwa nataka nikuje kwa sadaka.
Gusa hiyo sadaka.
Takuja kwa sadaka. Wanakuita nani?
Esther.
Swali yako?
Swali yangu ni kuwa nauliza, mkienda chooni na maji, mkishajiosha, si lazima mtabaki na maji huko hivyo? Mtavaa nguo hivyo? Si lazima mtakuwa mmeloa?
Asante sana. Kwanza ukijiosha na maji na imekuwa ni maji safi, hata ikilowa kwa nguo inakauka na wala haina harufu, kwa sababu ni maji safi. Kwa sababu usaosha yote, usaosha vizuri, unakaa safi. Na kwanza nyinyi wanawake mnafaa unajiosha vizuri. Kwa nini? Wewe kwanza ni msichana mdogo, unaweza ingia kwa nyumba bwanako naye anakuhitaji. Ukisema anakuhitaji wewe unajua. Sasa akienda na ndio umepanguza inakuwa ni baraa, anashindwa na kazi na ataenda kwa watu wengine ambao kidogo wana nini. Unaona?
Wanataka kutimiza usafi.
So hii ni usafi tu. Unaangalia. Kekerera ni urathoni no menya utienda guthie muno tao ni urathoni. Unaona? So lazima unakaa ukiwa clean. Every time uko clean. You are ready. Ready wanafaa kukaa wakiwa clean. So unatumia ni hygiene ya kimwili.
Ni usafi.
Unapata vizuri eh? Na si ati ukioga kwingine na kwingine uogi mwili, hapana. Mwili unaoga asubuhi, unaoga jioni.
Sasa ukiwa uko mgonjwa, mtu anaweza kakuosha ukishajiendea haja?
Nani?
Mtu mwingine ane ya.
Kama huwezi jiosha. Kuna watoto wako
Kama uko mgonjwa, wewe ni mgonjwa, hauwezi jiosha, ukijiendea haja lazima uwe na mtu, ima sister yako, unaona, sister yako ama mtu ambaye ni walika yako ambaye atakuosha.
ama dada yako ama msichana yako,
Kwa sababu naye mtoto wako sio vizuri tena aende kukuosha. Those are private part. Ukiwa mgonjwa inafaa, kama huna basi dadako ama nini, basi tafuta mtu wa lika yako uandikiwe. Sawa eh? Ni kama kwa mfano katika Uislamu, hata ukifa wewe saa hii msichana, sisi wanaume hatuwezi kukuosha wala hatuwezi ingia katika hapo unaoshewa. Ni labda bwanako ndio anaruhusiwa kuingia pale. Wale wengine ni wanawake wa lika yako ndio wanakuja hapo kukuosha. Kama hakuna lika yako, wale wazee kukuliko ndio wanakuja kukuosha. Kwa sababu mpaka ukiwa umekufa mwili ya Muislamu bado inastiliwa. Alafu hata wale wanakuosha wanaweka kitambaa kuanzia hapa mwanamke inateremka hivi, uchi yako haoni, mbarake maji inamwagiliwa hivi, kuna kitu inamwagilia maji tu. Unapata vizuri eh? So mwanamke anapewa heshima yake na kila kitu. Sawa eh?
Sasa swali ya mwisho, kwa kuwa hizi nguo zenyu ambao mnavaa hizi, mtu yoyote anaweza fua ama ni mke tu?
Ulize hiyo ya mwisho. Nguo kwa mfano gani? Unajua kuna nguo huwezi patia mfanyikazi, kwa mfano ina ya huwezi patia mfanyikazi obvious, lakini nguo ya kama hii kanzu na kupatia unafua haina shida.
Hapana. Hamjai.
Lakini ikija ni mambo ya nguo za ndani huwezi patiana. Hata nyinyi wa Kristo sijui kama unaweza patiana. Unaweza patiana kweli?
Kuna wanapatiana.
Hiyo ni labda wale basi wamekosa adabu. Sio vizuri. Ai, mundu no aneane nguo ya thĩinĩ akahũrĩrwo nĩ mũruti wa wĩra.
nguo ya ndani
Ai, hapo itakuwa umekosa adabu. Wale wanafanya labda watakuwa wamepindukia. Kuna vitu ambao ni private. Ile nguo unapatiana ni trouser, short kama hizi, hizi ni short tu anafua, lakini nguo ya ndani hafai kufua. Mfanyikazi yote hafai kufua. Sasa mfanyikazi akifua, si afadhali uoe akawa bibi yako basi. Kwa sababu anaosha hizo nini?
Hiyo hakuna. Swali lingine?
Sawa, swali ya mwisho ni
Swali ya mwisho lete tumalizie.
kuwa venye mnaingia msikiti Friday, mwisho kuenda na mke inakuanga ni siku gani? Ama hizo hamna, ama mnaendanga tu kisha mnaingia msikiti hivyo?
Kwenda na mke wako kwa msikiti sio lazima. Wanawake katika Uislamu wamefanyiwa wepesi, wana
Hujaelewa hiyo swali.
Hujaelewa hiyo swali.
hebu lete.
Nauliza ya kwamba wewe ukiwa na mke kama sisi wa Kristo tukiwa tunaingia kanisani kama leo Jumapili, siku ya mwisho kulala na mzee wako itakuwa ni Friday. Sasa kama nyinyi Waislamu mwisho inakuanga ni siku gani? Juu nyinyi mnaingia msikiti Friday. Yeah.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani Wakristo kwani mnafundishangwa mafundisho mengine ya kiajabu? Kulala na mke wako wa halali ni wakati wowote.
Ni halali kila wakati.
Na nipata iwe ni Ijumaa iwe ni lini, ni wakati wowote kulala na mke wako wa halali. Ukimaliza kulala na yeye kuna kuoga janaba. Ile sio wakati wa kufunga. Hiyo ya kufunga hiyo ni kweli, hiyo umenikumbusha vizuri.
Usiku wa
Siku ya Ramadhani ndio tumeharamishiwa kulala na wake zetu mchana, kwa sababu ukifunga umefunga kila kitu. Lakini usiku wa Ramadhani tumehalalishiwa, lakini mchana huwezi. Mke wako utaambiwaje na mtu atulale naye Saturday, ati Sunday huwezi lala naye, ati anaenda nini? Kwani hiyo mwili inaenda inabadilishwa inakuja ikiwa mpya ama nini? Hai, wewe unalala naye lakini unaoga kitu inaitwa janaba, alafu nyote mnaoga janaba, alafu unatawadha unaenda unaswali.
nyote mnaoga.
Sawa eh? So kama umelala naye unaenda unaoga janaba unaenda. Sisi tumehalalishiwa wake zetu. Ndio Uislamu ni dini nyepesi, Mungu hajaweka uzito katika dini ya Uislamu. Kwa sababu hii Uislamu ni dini ya baba yetu Nabii Ibrahimu. Kabla ya hapo alikuwa Nabii Nuhu, alikuwa Muislamu. So sisi hatujawekewa uzito. Na kwa Biblia sijaona hiyo sehemu ambayo inasemekana ulale naye Saturday usilale naye wakati mwingine. Hiyo sijaona. Labda wachungaji wa siku hizi ndio wameweka, lakini mimi sijaona. Hiyo sijaona. Kama iko sijui, labda unifunze. Swali lingine?
Sina swali lingine.
Hauna swali lingine? Kuna mtu ana swali moja ya mwisho?
Haya, mama ako naye.
Acha tusikie ya mama.
Na hawa watu wanaendaga yani kujisaidia choo kubwa kwa geti za wenyewe.
Kwa gate.
Hao ni sasa wako aje?
Mtu anakuja kujisaidia kwa geti yako, labda awe ni mchawi ama ako na mambo yake.
Mchawi ama ni mambo yako.
Kwa sababu sasa wewe utaendaje kuwekea mtu uchafu kwa geti ya mtu? Sasa labda awe ni mchawi ama ni mtu awazimu ama ana mambo zake. Kwa sababu kumewekwa choo, mtu anafaa kwenda msalani mahali inatakikana. Lakini kama unaona mtu ako na hiyo tabia, mchunguze sana, asiwe labda ni mchawi. Wachawi ndio wana vituko, kwa sababu hizo ni vituko anakufanyia. Mtu atakosaje kwenda kwa choo akuja afanye haja kwa mlango yako?
Aweke kwa mlango yako. Na ukimwona unamcharaza viboko.
Ukimuona anafaa viboko ama uite chifu awekwe ndani, kwa sababu ni makosa. Hata kwa serikali ya Kenya ni makosa.
Hiyo ni kuchafua mazingira.
Na nipata eh? Dada, kwa sababu umeniuliza swali nyingi, na mimi nataka swali moja nijue kutoka kwako. Sawa eh? Je, wewe ni Mkristo halisi?
Yeah.
Unaiamini Biblia?
Naiamini.
Je, Biblia inaruhusu mwanamke kushuka nywele?
Hairuhusu.
Eh?
Hairuhusu.
Ala, kumbe hairuhusu na wewe unashuka.
Na wewe
Sasa unaiamini Biblia gani? Kwa sababu wewe ndio umenijibu kuwa hairuhusu lakini unashuka. Biblia hairuhusu kushuka mwanamke kushuka nywele na wewe unashuka. Sasa wewe inatakana uachane na hizi nywele, ulee nywele yako original.
yako.
Na nipata vizuri eh? Because hii imekatazwa kwa Biblia. Mimi naona wewe ni msomi wa Biblia. Iko katika Timotheo 2:8. Imekataa. So inafaa ukae na ile original nywele yako, kwa sababu hizi nywele zingine huwa ni za Makongo na zingine zimenyolewa watu kule India, unaletewa. Ni makosa. Kaa na original nywele yako ambayo utaweza kuiosha ndani. Hii ukikaa nayo mwezi mmoja, hata bwanako atakuwa naye ako na roho ngumu. Unaona? Kwa sababu itakuwa kidogo ina nini. So kaa na ile original yako.
Anaumia lakini
Kaa na original yako na wewe unajua hiyo, so sitasinda nikifungua. Sasa kuna mwingine ana swali ya ziada?
sadaka buza mbili sadaka.
Wacha nimalizie kwa ajili ya muda. Sadaka. Sadaka mimi nataka nijue. Je, watu wanatoanga sadaka? Nani anatoanga sadaka hapa?
Kuna mtu anatoanga sadaka? Yaani hapa hakuna mtu anatoanga sadaka kanisani? Mkitoa sadaka mnapea nani? Pastor. Yesu amekaa duniani miaka karibu zaidi ya 30 na kitu. Je, kuna siku moja Yesu aliitisha watu sadaka? Na kama Yesu hakuitisha watu sadaka, Yesu anasema oyai sokiorea kwa mwerute kule nie, take my yoke and learn from me. Hawa watu wanaitisha watu sadaka walitoa wapi? Kama Yesu hajaichukua sadaka, wanafunzi wa Yesu hawajaichukua sadaka. Sikia, sadaka inafaa kupewa watu gani? That's why unaona watu hawabarikiwi kwa sababu wanatoa sadaka kimakosa. Sadaka inafaa kupewa watu gani? 9:60 Qur'an.
Inafaa
Haraka haraka baba, tumalizie kwa ajili ya muda.
9:60 Qur'ani inasema sadaka, sadaka, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Sadaka. Wewe sikiza vizuri, wewe unayetoa sadaka, sadaka inapewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni atheni aria twaugaga atheni akangoya. Mafakiri ni ule mtu hana mbele wala nyuma, twametaga atheni akangoya, acio nio magĩrĩire kuheo sadaka. Wale watu hawana mbele wala nyuma ndio wanafaa kupewa sadaka. Na kuna mtu wa pili anafaa kupewa sadaka, ni nani?
na maskini.
Na masikini ndio anafaa kupewa sadaka, sio mchungaji anatembea na Range Rover. Na kama uko hapa, pole sana mchungaji, usikasirike.
Pole sana mchungaji kama uko hapa.
Wewe unatembea na Range Rover, mama anafanya kazi ya kuuza mandizi, anakuletea 1000 na unachukua, hausikii hata uchungu. You are driving a Range Rover, mama anauza mandizi hapa kijijini, anakuletea 1000 na unachukua, na benki yako ikiangaliwa iko na 100 million. Sadaka inapewa maskini, mtu ambaye hajiwezi. Na huwezi kutoa sadaka kama kwenu kuna shida. Kwanza unaanza huko kwenu nyumbani, unasaidia ndugu yako, unasaidia dadako, ndio uweze kutoa sadaka nje. Hauwezi kutoa sadaka kwa kwenu kuna shida. Na Yesu anasemaje? Sadaka ipewe nani? Sikiza maneno ya Yesu mwenyewe. Anasemaje? 18:18.
18:18 Mathayo.
Tumalizie kwa hiyo, kwa sababu naona maswali ni kama
18:18 kitabu cha Mathayo inasema hivi 18:18.
haraka haraka. Haraka haraka 18:18 Luka 18:18.
Luka, sorry. Inasema hivi 18:18 mambo ya Luka inasema
Time nayo inakimbia, asiri ndio hiyo. Na kama kuna mtu ana swali ya ziada labda moja tutachukua.
ule dada ana swali moja, tutarudi hapo.
Oh, moja haraka haraka.
Inasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
We sikizeni yale maneno ya Yesu. Rĩrĩa we ũrathiĩ kũruta 100,000 kũu na mũrũ wa nyũkwa ndarĩ nginya kĩratũ gĩa gwĩkĩra, gũtirĩ kĩrathimo kĩ hau. Wanjia na mũrũ wa nyũkwa, wambe ũmũne kanyamũ. Sikiza.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu anamwambia yule tajiri, ukiuza zile vitu uko nazo sio uniletee mimi, enda upatie maskini. So maskini ndio wako na haki, na watu wanafaa wachunge sana siku hizi, because kuna watu wako after business na maneno ya Mungu. So yeye akifungua anakuambia hivi hivi kama Shakahola, unaona watu wameenda wamekufa, mali yao ikachukuliwa hivyo. Kwanza kuna msichana mmoja alikuwa anafanya sijui JKI sijui wapi, akauza mpaka shamba yake, akapeleka pesa zikaenda zote. Pesa patia maskini, na wewe unajua maskini, sio lazima uambiwe maskini ni nani. Na dada yetu ana swali, wacha kwanza tuchukue yake.
Kuna mwingine alikuwa mbele yake.
Lakini time ni ngapi?
Tutaendelea mpaka 10.
Bado dakika 10. Haya, swali gani?
Tutaendelea mpaka
Kuna ile siku moja Yesu alikuwa kwa hekalu, walikuwa wanatoa, mama mmoja mzee akatoa peni moja, akasema huyu ndiye ametoa mingi kushinda hao wengine.
Naam. Naam.
Si ilikuwa muhodhi.
Asanti. Anauliza kuna wakati Yesu alikuwa kwa hekalu, mama akaja akaweka senti moja, Yesu akasema huyo mama ametoa nyingi. Hiyo anauliza, hiyo inaitwa zaka. Hiyo haitwi sadaka, inaitwa zaka. Zaka pia inatolewa, inawekwa kama store.
Na ndio unaona Agikuyu ni mali na ikumbi, walikuwa wanaweka masemanĩrio-inĩ ma njĩra wakitoa ile ni Maraki tatu nini, nitakuja hapo. Wakitoa masikini ndio anakuja anachota anaenda kukula, sio tajiri. There is no any way unaweza we maskini ukatoa ukapea tajiri. No, ni tajiri anatoa anapea maskini ili maskini atoke katika umaskini, na hiyo inatolewa mwaka mara moja, sio sadaka. Sadaka unaweza toa wakati wote, hata saa hii unaweza nipatia hiyo juice, ni sadaka hiyo, na nipate vizuri. So sadaka unaweza toa wakati wote, lakini na hakuna fungu la 10 kwa kila mwezi, hiyo hakuna. Sijaiona kwa kitabu yoyote fungu la 10. Ile kitu iko ni zaka na inatolewa mwaka mara moja. Ukihesabu pesa yako mwaka mara moja upate wewe umepata milioni 1, unatoa percentage 2.5 katika hiyo 2.5 hiyo unatafuta maskini, unamuita, unamwambia hii ndio zaka yangu, na usiende kunywa pombe, fanyia kazi ili mwaka ujao na wewe usaidie maskini mwingine. So hii yote Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya kusaidia wale wanyonge, sio kutajirisha baadhi ya watu, hapana. Watu wanatembea mpaka na chopa siku hizi. Watu wanaenda mpaka Sumbawanga kuchukua uganga ndio waweze kuconfuse akili ulete mali yako. Why? What for? Baada ya mtu ahubiri neno la Mungu inakuwa kila wakati anahubiri ni kutoa, ni kutoa. Na hiyo kutoa ni yeye anachukua, anaenda kuhesabu na bibi yake na familia yake. Wewe wananona, wewe unakonda. Wewe unafaa utafute maskini usaidie, na huo maskini atakuombea kwa Mungu ama Mungu atakusaidia kwa sababu umepeleka, ama upeleke kwa nyumba ya mayatima. Na sio lazima uambiwe, wewe uko na akili unajua wao mayatima wanahitaji unga, unanunua unapeleka kwa nyumba ya mayatima. Ama utafute mama mjane amefiwa hana uwezo, msaidie. Hiyo ndio inafundishwa. Lakini hii mliwekewa, mkakuja mkawekewa sijui panda mbegu sijui nini. Hii yote ni watu wanajitajirisha.
Na hakuna sadaka unatoa wakati ndugu yako ni maskini.
Na huwezi toa sadaka ati wewe unatoa 100,000 kwa kanisa wakati ndugu yako anafungiwa nyumba. Sadaka gani hiyo unatoa? Unatoa 100,000 wakati mamako aliyekuzaa hana unga. Sadaka gani hiyo unatoa? Na hakuna baraka kubwa kuliko ya mzazi, usiwahi danganywa. Hata katika Uislamu lazima wazazi kwanza. Ukitaka kuingia janna kwa wepesi, waangalie wazazi wako wawili. Sasa vipi wewe unachukua mchungaji ndio anaweza kukubariki kuliko mama yako? Nani alikuambia? Mafunzo gani hiyo? Hata nyinyi katika amri 10 hakuna mahali imesema ubarikiwe sijui na mchungaji, hapana. Amri ya pili, teyatho uguo nake na nyokoa. Ama Mungu hakuona mchungaji aseme teyamo, hapana. Lazima wazazi wako juu. Sasa wewe unaacha mzazi wako andari akiraga kuokero na wewe urera mutungate nigukugurira thuti. My friend, hakuna nini utapata. Anza nyumbani ndio utapata baraka zinamiminika hivi. Get the point? Ndio hiyo. Huyo mwingine ako na swali tumalizie na
Umeelewa? Watatu.
Wakati imeisha? Yesu alikuwa anaingia msikitini na mpaka ndani ya Biblia imeandikwa. Lakini kwa wachungaji hawezi taka labda ujue hiyo kwa sababu nayo labda italeta nini.
Muda itakuwa kidogo.
Alafu siku hizi lazima uangalie sana. Saa hii serikali ambayo tuko nayo ndani ya Kenya, lau ingekuwa ni Muislamu saa hii ndio anatawala, ingekuwa kuna vita saa hii sana ndani ya Kenya. Kwa nini? Na mnipate hapa. Kwa sababu wangesema huyu Muislamu anafunga makanisa, lakini saa hii rais ni Mkristo, deputy ni Mkristo, lakini kuna makanisa ngapi?
Zimefungwa
5 imekansoliwa. Kama muonange habari endeni muangalie 5. Because gani? Wameangalia wakaona hapana. Hata kama sisi ni Wakristo, hawa wamevuka mipaka. Wamevuka. Kwa sababu kuna mahali unaangalia unaona hapana, these guys they after money. Kila kitu. 5 zimekuwa cancelled. Kwa sababu gani? Wameangalia wakaona hapana, hizi Kuna mmoja alisema anaponya viwete hapa Eldoret. Akakuja ule mbunge wa ER anaitwa Sankok, watu wanamjua.
Tanko.
Akamwambia mimi nakuja hapo Eldoret, mimi ni mgonjwa, uniponye. Aliposikia hivyo akafunga mkutano. Sasa kwa nini huyu Sankok aliandika kwa Twitter akamwambia nakuja, niko njiani, si unaponya watu tena, anavunja vunja zile scratch hivi. Akamwambia niko njiani nakuja ili uniponye. Aliposikia hivyo akafunga mkutano na akahepa. Kwa nini? Wewe hebu jiulize, tamwe uragie isioria. How comes niye Unaona mtu anafunguliwa macho leo, anaambiwa na kuombea na kufungua macho, anafungua ati macho hivi, anaulizwa hii ni rangi gani? Anasema hii ni green. Anajuaje ni green wakati mimi na wewe tuko na macho? Tulichapwa shule ili ujue green na blue tofauti yake, na sisi tulikuwa na macho. Na huyu amefunguliwa leo macho, leo leo hajawahi ona, lakini amejua kuna green.
Kuna green.
Kotangĩũria haki wona inyuĩ nĩ mũthakagĩrwo mũno, no mwagĩrĩire mwĩyũrie mũno. Alafu kindu kĩngĩ, kwa nini wakati unaona miujiza inafanyika receive, watu wanaanguka? Sasa goja hapo, nataka unieleze kitu moja. Kwa nini wale watu wanaanguka? Ni sisi tu maskini. Wewe usaiona deputy president ama president ama mtu tajiri Mwangi wa Equity ataweigua kwerwo receive ateneagwa? Kwani hii shetani inatafutanga maskini peke yake? Ni reasoning, ni akili tu, tu reason kama binadamu wenye akili. Hebu jiulize, kwani kwa sababu hata wale watu wanatolewa hiyo pepo, unasikia pepo toka, wewe umetoka wapi? Natoka Mathare. Mimi sijasikia mtu anasema anatoka Runda. Wewe usaiona mtu ametoka Runda ako na V8 ameangushwa hapo? Kwani huyu shetani anachaguanga tu maskini, matajiri anaacha? Afala taakiruna, fikirieni hata nyinyi. Because nimeona MP ako kwa kanisa na sijaiona MP akianguka. MC ako kwa kanisa haanguki. Mwangi wa Equity na wale matajiri wengine wakiwa kwa kanisa hawaanguki. Rais anakuanga kwa kanisa haanguki. Yaani kwani hii inachaguanga tu wale watu wa chini, sisi ndio inaingianga tu? Mwe uragie iciũria.
Tena ni wamama sana pia wale wanaanguka.
Mwe uragie iciũria mũno tondũ he andũ magoka nginya mũikĩrio maroho matarĩ gũkĩria. Andũ angĩ no mahũthĩre nginya ũnjanja ũngĩ mũkareherwo maroho ma ũcaitani nĩguo mũtunywo kĩrĩa mwĩnakĩo mũhuko. So you must be wise. So Yesu alikuwa anaingia nyumba gani? 4:16 Luka. Kuna mtu mwingine ana swali, tukimalizia tusifungie mtu yoyote.
Luka 4 ndio dada hapa na swali la yule mwingine.
Haraka haraka tumalize hiyo.
Wako wawili eh.
Luka 4:16. Kuna mtu ameuliza Yesu alikuwa akiingia nyumba gani? 4:16.
Inasema kuanzia 14 kwanza.
Alafu Biblia, alafu no wewe guthoma Gikuyu ha wega.
Gikuyu.
Dada yetu anajua.
Haya.
Tahingũrĩra Mathayo 26:39, kamũhari ga 26 Mathayo kamũhari ga 39.
Na 39.
Asikiza Yesu alikuwa anaingia wapi? Haraka haraka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi yao. 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi. Ukiangalia sinagogi hapa nyuma wameandika ni nini? Hapa nyuma. Na huyu kaka yetu nilikuwa nataka pia aone tarora hao kule maandikite sinagogi.
Haya, angalia mwenyewe. Sinagogi, angalia hapa imeandikwa nini sinagogi?
Hii ni maneno magumu. Wameandika sinagogi, msikiti wa Wayahudi. So sinagogi ilikuwa ni ile misikiti Wayahudi walikuwa wanaenda. Mkikuyu akienda msikiti ta ithuĩ kwa sasa andũ matwĩtaga atĩ thweri. Andũ aya nĩ mũtũhĩtagĩria mũno, ithuĩ tũtirĩ thweri. Niĩ kiugo kĩu gĩkĩnduraga mũno atĩ ũrona mũndũ agwĩta thweri na ũretwo Salimu Ngũgĩ wa Nyoike, ũkarigwo thweri ĩraingĩrĩra ha? Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ aithĩramu. Nona ũithĩramu nĩ ndini ya kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Yeah. So ithuĩ tũtirĩ thweri, ithuĩ sisi ni Waislamu, sisi sio Waswahili hapana. Waswahili wako coast wanaongea lugha ya Kiswahili. Sisi tunaongea Kiswahili, tunaongea Kikuyu. But original language ambayo Mungu ametumba nayo akatuweka hapa ni Kikuyu. So tukiwa hapa Kikuyu mnatuita thweri. Riu tukarigwo ati waciarĩirwo gũkũ, baba wanyu nĩ Mũgĩkũyũ, mamu wanyu nĩ Mũgĩkũyũ, no ũretwo thweri. Ũkarigwo thweri ĩra connect haha na ha. Wacha nikuje kwa swali yako. Yesu alikuwa akienda kwa msikiti 26:39.
Alikuwa akienda kwa
Hebu nisomee kwa sauti wasikie. 26:39 mathomere na thauti maigue Yesu ahoyaga agĩkaga atĩa.
Mathayo 26 mũhari wa 39.
Kamũhari ga 39.
sauti ya ugali eh?
Aya, agĩthiathia hanini,
Jesu agĩthiathia mbere hanini.
agĩturumithia ũthiũ thĩ,
Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ thĩ akiuga atĩa?
akĩhoya akiuga.
Thikĩrĩria, Jesu akĩhoya rĩ, athire mbere agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ũyũ nĩguo ũthiũ ũyũ, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Gũturumithia ũthiũ thĩ nĩ ũũ, ũgaturumithia ũthiũ waku thĩ. Akĩhoya akiuga, Awa, gũngĩhotekeka njehererie gĩkombe gĩkĩ mbere yakwa. So Yesu akiomba Mungu anapeleka uso chini. Thiĩ woe Biblia yaku ya Gĩkũyũ wĩthomere ĩrĩa ĩ mũciĩ. Angĩkorwo 26:39, 26:39 kama ibuku rĩa Mathayo. Ũngĩkorwo Jesu arahoya Ngai agĩturumithagia ũthiũ thĩ rĩ, we no special ndũngĩhoya Ngai ũgĩturumithagia ũthiũ thĩ. Kwa nini wewe unakataa kuomba Mungu ukipeleka uso chini kama Yesu aliomba Mungu akipeleka uso chini? Na sio mimi nimenini. So Waithĩramu nio arũmĩrĩri a Jesu ama. Na ndio unaona, angalia, wacheni waivie siri. Ndio unaona hakuna Mkristo anaweza chora Mariamu, wale wanachoranga Mariamu. Hakuna anaweza chora Mariamu akiwa amevaa miniskirt. Wewe usaiona? Lazima Mariamu akichorwa anachorwa amevaa buibui. Why? Kwa sababu anajua huyu mtu alikuwa huko. Yesu akichorwa anachorwa akiwa amevaa kanzu. Huwezi ona Yesu amechorwa amedunga suti na tai, hata wewe utasema huyu sio yeye. Sasa fikirieni hiyo. Aje nichukue swali ya mwisho manake muda wa sala imefika nasikia. Wanakuita nani?
Swali iko mingi pale, kuna moja
Naitwa Veronica.
Veronica, swali yako?
Okay, nilikuwa nauliza Malaki 3:10 imeongea sana kuhusu fungu la kumi.
Malaki 3:10.
3:10 haijaongea fungu la 10, na hapa ndio watu wanaibiwangwa sana. Malaki 3:10, na lau wewe uko na yako ujisomee. Ibuku ya Malaki 3:10 haijaongea fungu la 10, msomee vizuri asikie.
Ndio hii Malaki 3:10 inazungumzia zaka. Inasema leteni zaka kamili,
Sikiza, leteni zaka, sio fungu la 10, zaka.
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Tena rĩa Gĩkũyũ rĩauga mũrehe ikũmbĩ-inĩ rĩa Mwathani, ikũmbĩ gũkorwo na irio, ili maskini akipita achukue, sio matajiri achukue. No, unajua hivyo eh? Na sasa naona kuna kanisa zingine na nimesikia wanaweka hiyo marekera ikombe handu mageka ati sio matajiri achukue, maskini. Leo andu mahuthagira hau makauga ni 310, hakuna ni zaka.
Imeongea Kikuyu hapa. Ya Kikuyu. Hebu soma.
Unajua Kikuyu? Hebu soma ya Kikuyu pia.
Malaki
Malaki 3:10. Hatirĩ handũ yugĩte ũhoro gĩcunjĩ gĩa 10. 3:10.
3:10 naanzia hapa. Angalia hapa area hizi. Ndio
10.
Uitware ikombe.
haya 3:10 haya.
Okay. Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio.
No igua aya maugĩte mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10 ũrehe thĩinĩ wa ikũmbĩ kũgĩe irio, ti ũrehere mũtungatĩri arĩe, no kũgĩe irio. Irio ici rĩ cithiaga ikaheo arĩa matehotete, moka rĩ mũndũ akoya agathiĩ. O ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga tene, macemanĩrio-inĩ ma njĩra rĩ, agetha rĩ agatwara irio hau, mũndũ wa kũhĩtũka rĩ agoka akoya agathiĩ kũrĩa. Mtu wa kupita anakuja anachota anaenda anakula. So sadaka yote inarudi kwa maskini, ule mtu ajiwezi. Na maskini nani? Ni yule ako chini yako, sio yule ako juu yako. So kama wewe unaenda na V8 huwezi patia mtu anaenda na helicopter, patia mtu anaenda miguu.
Yule anatembea na miguu.
Ya, ule hana kitu.
Sawa.
Na sikwambii uniletee, hapana, nakwambia pelekea maskini. Ule hajiwezi.
Ustadh
Sio mhubiri. Hey, katare andu muratongia na nikio urona andu o mundu ta riu twahĩtania gũkũ ũkahingũra gaku nake ũrĩa ũngĩ gake. Nĩkĩ? Ta ũramenya kamũhothi arenda arĩage ika. Kũrĩa ndarenda nĩ karagayanwo. Wewe.
huyo dada.
Wako wapi? Ai, dada tena eh.
Hapo kwake ana swali
Wacha basi umalize na yeye kwa sababu tutachelewa kusali. Na naona muda imeisha. Asili imeisha sasa, labda naonga mwekele kikao ingine muniite tena.
saa moja.
Aya, leta hiyo swali.
Mpaka saa moja. Haya.
Sio wewe.
Ani huyu.
Na nyinyi wawili nauliza swali moja kwenu.
Nilikuwa nauliza wanawake Waislamu wanakubaliwa kuhubiri, kushika Biblia?
Anauliza kama wanawake wa Kiislamu wanakubaliwa kuhubiri. Wanawake wa Kiislamu wanakubaliwa kuhubiri. Sikiza vizuri. Lakini wanahubiri wapi? Hiyo ndio swali ya msingi. Wanawake wa Kiislamu wanakubaliwa kuhubiria wanawake wenzao. Sawa eh? Wanawake na wanaruhusiwa kufunza watoto. Sawa eh? Lakini wanaume wakiingia, authority imeingia, wanaume ndio wana take over. Kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Sawa eh? So kama wanawake wako peke yake, mwanamke mmoja yule ako na elimu anasimama anawahubiria, anawafunza na anawaeleza kila kitu. Haina makosa, haina dhambi. Wanawake wakiwa peke yao. Sawa eh? Lakini wanaume tu wakiingia, basi mwanamke anafaa kae chini, wanaume ndio wafunze, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Na ndio Mungu ameweka hivyo, sio sisi. Lakini nyinyi kanisani mnahubiri wanawake?
Wanawake pia wanahubiri.
Na mnaamini Biblia ni kitabu ya Mungu? Sikiza Biblia inasemaje mwanamke kuhubiri, na umuonyeshe Wakorinto 14:34. Hii hamwezi kufunzwa. Hapana, 14:34 Wakorinto wa kwanza. Sikiza inasemaje.
Inasema Angalie.
na uangalie vizuri.
Wanawake, wanawake, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanawake, Sio mimi nimesema, malizia.
Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile Taurati inenavyo.
Malizia. Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Malizia.
Maana ni aibu, ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Unaona, sio mimi. Wakorinto 14:34 inasema hata mwanamke akitaka kuuliza jambo aulize bwanake nyumbani. Kwa nini? Kwa mfano sema mimi ni mchungaji, sawa eh? Nimehubiri hapa, alafu wewe ni mwanamke, tuseme ni kanisa hii, unataka kuniuliza swali mimi mchungaji, nikakuuliza lazima uende rumu ya mchungaji pale, tuingie kwa rumu nifunge, tuwe tuko wawili pale tunaulizana maswali na nakuona vyenye umelembeka. Mwisho sindamalizana na mambo zingine. Mwisho mtaanza kusema oh, sijui anafanyanga uchafu, anafanyanga uchafu. Hapana, ni kwa sababu nyinyi mna nini. Kwa mfano wewe umeenda kesa usiku na unataka kuuliza mchungaji swali, akwambie lete tuende kwa ile room ya mchungaji, utaenda mambo ingine itaharibika. So ni makosa mwanamke kuhubiri katika kanisa, unaambiwa unahubiriwa na wanaume. That's why kuna makanisa mingi wamekataa wanaume kuhubiri. Kwa mfano Catholic huwezi ona mwanamke akihubiri. Catholic mafadha wanakuanga ni wanaume. Unanipata? Kwa sababu mwanaume ndio kiongozi. Unanipata vizuri? Alafu mwanamke akiwa anahubiri, kwa mfano imefika tena siku zako, bado utaenda kuhubiri?
Hawezi enda
Sasa kama huwezi enda na wewe ndio mchungaji, hakuna mchungaji mwingine, maana yake hiyo siku watu waende nyumbani.
Kanisa ifungwe.
Itabidi wapee huyu mwenye anamfuata.
So, unaona? So kuna vitu Mungu ametengeneza. Alafu wanawake wana kazi nyingi sana. Wana kazi nyingi sana. Sasa ukiwapatia mpaka hiyo itakuwa ni mzigo. Wanawake wana kazi nyingi sana nyumbani na nini na mambo mengi sana. Sawa eh? So mwanamke anafaa anasikiza, wanaume ndio wanahubiri. Pata vizuri eh? Na ndio unaweza ona kama ni mwanamke anahubiri hapa, ungepata watu hata wanatoka kule nje wanakuja kuangalia. Kwanza hawajakuja kusikiza, wanakuja kuangalia figa na wanakuja kuangalia namna ilivyo.
Swali dada yetu Muislamu.
Wakorinto wa mbere 14:34 na unasoma Timotheo 2:8. Zote zimekataa. Ya, sio mimi, ni maumbile. Na ndio unaona Yesu alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Wale wanafunzi 12 wanawake walikuwa wangapi?
Hakuna.
Kwani Yesu hakujua gender equality? Kwa nini hakuchagua wanaume 6 na wanawake 6? Ama Yesu mwenyewe pia alibagua? Si Yesu basi angechagua wanaume 6 na wanawake 6 ingekuwa iko fair. Sasa kwa nini achagua wanaume peke yake 12 na yeye wa hapo ndani wawe 13? Ni kwa sababu ni Mungu ndo ameweka hivyo. So nadhani wacheni tumalizie kwa sababu ya muda, tunaenda kusali. Tusije tukanini imamu, si ndio hivyo? Tusije tukakosa mambo ya sala, tunaenda kusali. Lakini nilikuwa nataka niulize swali moja lakini naona hamtaki, wacha tufanye siku nyingine. So
hawajajua Muhammad ni nani.
Muhammad nimewafunza kabisa, niwafunza Muhammad ni mtume wa Mungu, Muhammad si Mungu. Kuna ndugu yetu aliuliza hapa na nikwambia yeye ndio mwisho wa mtume na ametumwa kwa ajili ya watu wote. Niliwaeleza kabisa.
Na wajua Uislamu ndio
Sawa? Na nikawaeleza Uislamu ndio dini ya kila mtu kwa sababu Uislamu ni kunyihia kule wadho wa Ngai. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. So Mungu anakataza hii na wewe unaachana nayo. Unafanya ile Mungu amekubali. Unapata vizuri eh? Kwa mfano wewe dada, unaona Waislamu wanawake wengi sana wanapita hapa. Si unaona venye wamejifunika vizuri?
Naona.
Asante. Hivi wewe ukienda sokoni, umeenda sokoni pale, ukapata kuna mandizi. Ukapata kuna mandizi imetolewa maganda. Ule muuzaji amesema akufanyie pesa, ametoa maganda vizuri, ameweka ndizi hapo juu ya meza. Na kuna mandizi iko na maganda. Na gari zinapita, vumbi inapiga, na inzi ziko. Wewe ukitaka kununua, utanunua hii mandizi iko na maganda ama hii imetolewa?
Nanunua ya maganda.
Oh, so wewe unanunua ya maganda.
Asante.
Sasa wewe jijazie kwa sababu sasa wewe unafaa uvae maganda ndio bei ipande.
Ndio mtu akikuona anajua hiyo imejistiri vizuri. Mwanamke kujistiri ni vizuri na ni unapata heshima yako, kwa sababu uchi wako inafaa kuonekana na bwanako, sio kila mtu anaona alafu anakuchokoza because you are exposing yourself. Sasa ukijiexpose yourself, kila mtu anakuchokoza because anaona maybe uko sokoni tu wewe, because kama unajiexpose, unaona? So unafaa unavaa vizuri, but because ni heshima na Biblia inasema mwanamke avae vizuri na kila kitu inasema hivyo, sawa eh? So karibuni sana, muda imeisha, tunakimbia kwenda kusali. Kuna mtu angependa kusilimu?
Swali ya mwisho huyo dada yetu.
Kuna mtu angependa kusilimu?
Swali ya mwisho yuko pale. Aziona.
Kuna mtu angependa kusilimu? Tusije tukafungia mtu kusilimu. Hakuna 500 ya membership card, hakuna. Kusilimu ni free. Kuna mtu angependa kusilimu? Na ukisilimu unasomea hapa kwa hii msikiti.
Hapa kwa hii msikiti.
Kuna mtu angependa kusilimu?
Walimu wako hapa. Wako hapa.
Hakuna eh? Ah, sawa. Ukitaka kutupata unaweza tupata kwa YouTube channel Salim Dawa. Ukiandika tu Salim Dawa, Salim jina Salim, alafu naandika D Dawa D A A W A H Dawa. Unatupata pale kwa mtandao, na ni kwa ajili ya kufunzana, na tumefurahi sana. Leo ni Sunday, mmeacha mambo zenu, mmekuja, mmesikiza na mmepata mawili matatu. Hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha mwingine, hapana. Tuko hapa kufunguana akili. Na hii mambo ya kupelekeanga mtu mmoja pesa, patieni hawa maskini. Ndio unaona tunajaa na maskini huku sana. Fanyeni venye vitabu vinasema na nini, sawa eh? Haya.